Sababu ya ushindi wangu ni mazoezi ya kutosha, ni morali wa safari niliyokuwa nayo. Binadamu kazi yake ni kusema tu, kwa hivyo sikatishi tamaa na maneno ya mtu yoyote, lakini pia nyuma yangu kuna watu ambao wananipa support ya kufika hapa, ikiwemo familia yangu, timu yangu, kocha wangu, wanangu wa Kijenongo, maskani Domozege, Makorora, kwa Njeka, Watanzania ambao wananiambia maneno mazuri ya kunipa moyo kwenye mtandao. Nashindwa kujibu watu wote, lakini yale ni mapenzi na napenda kufanya vizuri zaidi ili kuonyesha na mimi mapenzi yangu kwao. Namshukuru bosi wangu hapa Mr. Davis Mosha kwa ufadhili wake mkubwa ambao sitaki kuutaja hapa, lakini ni mtu muhimu sana katika sponsor ambao wanatufanya tuendelee kuwa hai. Asanteni sana. John, huku nangu ya kusema John.
Hongera sana kwa ushindi, hatukuzungumza kwa mapana, lakini wakati wa kupima uzito ulizungumzia kwamba ukimaliza pambano round ya 5, kwa nini umedelay?
Nilisema akikubali mchezo wangu, hajakubali mchezo wangu kwa sababu na yeye nadhani amenifuatilia kuona namna uchezaji wangu. Kwa hiyo kilichokuwa kinanikosti ni kwamba mpinzani wangu alikuwa hajai katika zile target zangu. Lakini yote kwa yote nashukuru Mungu, nililolitegemea limekuwa, lengo limefanikiwa.
Okay,
Mimi ni boxer ambaye nasema knockout inatengenezwa mazoezini. Knockout haiji, knockout inatengenezwa mazoezini. Nawashukuru sana wakina mjomba Ayubu, wakina Kato Machemba, kampani yangu ambayo wananipa support ya mazoezi. Nawashukuru sana, naiona nguvu yao, naahidi kufanya kubwa zaidi kwao kwa sababu ni watu ambao wananipa moyo na niko nao wakati wote.
Mara mwisho ulipigana mwaka jana mwisho wa mwaka. Tutegemee kuona pambano lingine hivi karibuni au baada ya muda gani?
Mimi bro, target zangu ni kufika huko walipo mabingwa. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anajua wakati gani sahihi wa kunifikisha. Nikisema nitakuwa nakosea, lakini tu naendelea kujipanga zaidi na kurekebisha makosa niliyokuwa nayo ili kuweza kufanya bora na vizuri zaidi.
Mara mwisho ulipambana na bondia kutoka Amerika ya Kusini. Sasa umekuja kupambana na bondia kutoka Afrika. Tutegemee kuona unapambana na bondia kutoka Europe?
Kutoka mbinguni sasa ndo anafuata.
Shukrani.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.